Kusalimu mtazamaji wa NEC Online TV na kukaribisha katika kipindi cha magazetini leo, kipindi ambacho kinakufahamisha yale yaliyojiri katika magazeti hapa nchini Tanzania, ikiwa leo ni siku ya Jumanne ya Julai 4 mwaka 2023. Mimi naitwa Hussein Makame, karibu. Lakini twende tukapate kwanza ElimuyaMpigaKura kutoka kwake Mary Msungu. Karibu.
Asante. Leo katika ElimuyaMpigaKura tutazungumzia kuhusu maadili ya uchaguzi. Maadili ya uchaguzi ni makubaliano baina ya vyama vya siasa, serikali na tume. Inaeleza mambo ambayo yanatakiwa na yasiyotakiwa kufanywa katika uchaguzi, wakati wa mikutano ya kampeni, wakati wa kupiga kura na wakati wa kutangaza matokeo. Pamoja na mambo mengine, maadili ya uchaguzi yanahusu kuheshimiana, kuzingatia ratiba za kampeni, kuelimisha wanachama wa vyama kuhusu misingi ya sera ya vyama husika, kutojenga chuki, kushirikiana na kutobeba silaha wakati wa mikutano ya kampeni. Msimamizi wa uchaguzi au msimamizi msaidizi wa uchaguzi ngazi ya kata anatakiwa kusimamia na kuendesha uchaguzi kwa mujibu wa sheria, kanuni na maelekezo kutoka tume. Vyama vya siasa vinaelekezwa kuzingatia kanuni na maadili ya uchaguzi ya mwaka 2020, kwani kwa kutofanya hivyo huweza kusababisha kuharibika kwa uchaguzi. Msimamizi wa uchaguzi au msimamizi msaidizi wa uchaguzi ngazi ya kata, baada ya kupata maelekezo kutoka tume, ataunda kamati ya maadili ya kata. Hivyo atatakiwa kuvitaarifu vyama vya siasa na serikali kuwasilisha majina ya wajumbe siku 7 kabla ya uteuzi.
Na mtazamaji wa NEC Online TV, sasa twende tukafahamu yaliyojiri katika magazeti ya siku hii ya leo, tukiangalia zile kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti haya. Nilianza kulikamata gazeti la Habari Leo toleo la Afrika Mashariki. Leo limepambwa na habari inayosema Samia ataka mapinduzi ya kilimo SADC. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza na ikipambwa na habari picha. Habari nyingine inasema Majaliwa acharuka ujenzi mji mpya, ujenzi mji wa serikali. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu ikitokea huko hapa mkoani Dodoma. Na vile vile kuna habari ikisema hakuna katazo kumuongezea muda jaji mkuu. Ni habari imeandikwa kwa kidokezo kabisa hapa katika ukurasa mbele gazeti la Habari Leo. Katika ukurasa wa nyuma gazeti hili kuna habari inayosema Rais Malawi aialika Yanga, hatma ya Mayele bado Yanga. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa mwisho gazeti la Habari Leo, habari za michezo na burudani. Twende tukaliangalia gazeti la Nipashe. Katika ukurasa wake wa kwanza kuna habari inaongozwa ikisema mazungumzo maalum, Tundu Lissu asema Dr. Slaa aje hajafukuzwa. Ni habari ikipamba ukurasa huo wa kwanza gazeti hili la Nipashe. Na habari nyingine ikiandikwa ikisema Rais Samia awapa siri wana SADC, maisha yapo kwenye kilimo. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa mbele katika gazeti hili la Nipashe. Mgomo wa daladala kule Arusha umesababisha watu sasa wanatumia maguta yale au zile pikipiki za matairi matatu kusafirisha abiria. Hii ni habari ikitoka kule mkoani Arusha, ambapo inapambwa na habari picha katika ukurasa huu wa mbele gazeti la Nipashe. Lakini katika ukurasa wa nyuma wa gazeti la Nipashe, Yanga Big Bullets kuvaana Malawi, na habari picha hapa ikimuonesha Jonas Mkude. Ni habari ikiandikwa akisema Mkude atabiriwa makubwa akitua Yanga. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa nyuma gazeti Nipashe. Kwa upande wa gazeti la Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele, habari inaongoza inasema ngoma nzito, jaji mkuu apingwa kotini. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa mbele kabisa gazeti hili la Mwananchi. Na katika ukurasa wa kwanza gazeti la Tanzania Leo, Samia wa vitendo aifungua Mtwara, na habari nyingine inasema Samia ahimiza kilimo kukabili njaa SADC. Ni habari ikiandikwa na gazeti la Tanzania Leo. Na kwa upande wa gazeti la Tanzania Leo, habari za michezo na burudani, Julai 10 Yanga kuingia kambini ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa nyuma gazeti hili la Tanzania Leo, na habari nyingine ikisema Dua aumizwa kutemwa sawadogo ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa mwisho gazeti la Tanzania Leo. Gazeti la Mwana Sport kwa habari za michezo na burudani, acha kiwake ni habari ikiongoza gazeti hili, na habari nyingine mbalimbali zikipamba ukurasa huu wa kwanza, nyingine ikisema miezi 6 ya Arajiga Sasi ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza gazeti la Mwana Sport, na habari kemkem za habari za michezo na burudani zikipamba ukurasa huu wa kwanza, hasa zile za usajili hapa nchini na kule barani Ulaya. Gazeti la Champion, bilionea Mo Dewji afanya kufuru usajili Simba, avunja mkataba wa mashine mpya ni habari ikaandikwa katika ukurasa huu wa mbele gazeti la Champion. Bosi Yanga atangaza umafia usajili mashine mpya, gazeti la Champion likituhitimishia habari za michezo na burudani katika ukurasa wa mbele gazeti hili la Champion. Basi kufikia hapa niseme sina la ziada. Mimi naitwa Hussein Makame, kwa niaba ya mwenzangu Mary Msungu, kwa heri.